Mambo vipi? Naitwa Nico Smart. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako. Mimi bado niko Morogoro na naendelea kupiga mastori na moja kati ya wanafunzi tofauti tofauti kutokea vyuo mbalimbali, na hapa niko SUA, nipo na moja kati ya Waislamu wenzangu bana hapa. Ngoja mimi nimsalimie na tuweze kupiga mastori. Asalamu alaikum.
Salaam.
Kwema.
Kwema.
Uzima upo?
Mm.
Mimi naitwa Nico, naitwa Husna.
Husna.
Husna nani?
Husna Hamis.
Husna Hamisi. Hivi tabia gani huwa wanakuwaga nayo na wenye majina ya
Warembo?
warembo? Weupe.
Ndio weupe.
SUA unasomea course gani?
Forest Science.
For?
Forestry Science.
Forestry.
Science.
Okay, kwa Kiswahili?
Misitu.
Misitu. So baadaye ukishamaliza chuo SUA unarudi mtaani, tunakuona kwenye picha gani?
Mimi kwa kozi yangu ambayo ninasoma ya misitu.
Okay.
Yaani mimi ni muhifadhi.
Mhifadhi.
Eh.
Mhifadhi wa wanyamapori au mhifadhi wa misitu?
Misitu.
Misitu.
Eh.
Na tegemeo lako baadaye uingie serikalini au unaweza ukajiajiri mwenyewe?
Ni option hizo.
Utajiajiri vipi?
Kutokana na kozi yetu hii, mimi naona tunaingiaga moja kwa moja kwenye serikali. Maana kwenye upande wa kujiajiri mwenyewe inakuwa kama ni ngumu kidogo. Eh.
Una mpenzi?
Hapana.
Hauna. Na urembo huo wote hauna? Kwa nini?
No.
Eh? Kwa nini?
Hapana.
Lakini baadaye unategemea kuwa na familia.
Ndio.
Kuanzisha familia. Uitwe mama. Tusiite tena Husna. Nani? Husna.
Yeah, Husna.
Tusiite Husna, tuite mama fulani. Unategemea hivyo? Unategemea kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa aina gani?
Cha kwanza, mwaminifu.
Mwaminifu.
Eh.
Okay.
Yeah, of course.
Na cha pili?
Anayejali, mwenye upendo wa kweli.
Okay.
Yeah, natamani hivyo.
Kuna tabia ambayo ipo kwa wavulana wa sasa hivi hauipendi?
Yeah.
Tabia gani? Tabia gani? Waelezee. Tabia gani huipendi kwa wakaka wa sasa hivi?
Ni kama vile hawajitambui.
Kwa nini?
Hivyo Wanakuwa tu hivyo.
Hawajitambui. Hilo swali geuza upande wa pili. Tabia gani huipendi kwa wasichana wenzako, baadhi ya wasichana?
Kwa hapa chuo?
Kwa chuoni hata mtaani. Hamna. Tabia zao zote fresh.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Mimi naitwa Nico Smart. Nipo na bidada hapa anaitwa Husna Hamisi na nimepiga naye mastori mengi sana. Sasa natamani nimuulize Husna, ni kazi gani ambayo unaifanya kwa sababu tu ni mwanamke lakini huipendi?
Na kama nilivyosema, kazi ya umama ntilie.
Okay, yani tukiachana na ile ambayo hautamani kuja kuifanya.
Sitamani kuja kuifanya.
Kwa sasa hivi yani ni kazi ambayo unaifanya lakini huipendi. Kufua, kuosha vyombo, kutembea.
Ah, okay.
Ni kazi gani?
Kumbe ni kazi ya nini?
Ni kazi yako ambayo unafanya.
Nilikuwa sijakupata vizuri.
Hapo umenipata. Okay.
Kufua.
So unatamani baadaye ukija kuwa mama, unatatua vipi hiyo changamoto yako kwenye masuala ya kufua kama vile haupendi?
Na washing machine.
Washing machine. Kwa hiyo tutegemee baadaye tukienda nyumbani kwake Husna tunakutana na washing machine. Eh? Wacha we.